Ndugu zangu wanahabari, ninawakaribisha sana hapa ofisini kwangu kwa ajili ya kikao hiki ambacho ninakusudia nizungumze na wananchi wa jimbo la Temeke pamoja na Watanzania, lakini pia na kwa ujumla wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Nimewaita hapa kwa ajili ya kuzungumza kwa mambo machache yale yanayoendelea ndani ya chama chetu cha ACT Wazalendo. Lakini kabla sijazama huko kuelezea yanayoendelea ndani ya chama cha ACT Wazalendo, ninaomba niwakumbushe Wanatemeke, Watanzania na wanachama wa ACT Wazalendo historia yangu kwa ufupi sana ya harakati zangu katika siasa. Kwa kifupi, mimi ni mwanasheria kitaaluma, nina master degree ya sheria na ninafanya shughuli zangu za sheria pamoja na biashara pia. Shughuli zangu au harakati zangu za kisiasa zilianza mwaka 2005 mpaka 2006 nilipojiunga na chama cha wananchi CUF. Wakati huo nilikuwa kijana mdogo sana, niko shule. Kwa hiyo hata harakati zangu za kisiasa hazikuwa noticed na mtu yeyote na pengine hazikuwa zinafahamika zaidi, kwa sababu sikuwa zaidi ya kuwa na kadi ya wanachama, sikuwa nikishiriki shughuli zozote za kisiasa kupitia chama hicho. Kwa hiyo nilijitoa chama cha wananchi CUF nilipo anza kufanya kazi jeshini, ndipo nilipojitoa katika chama cha wananchi CUF. Na kwa mantikio, kwa sababu sheria za jeshi haziruhusu kuwa na chama cha siasa, kwa hiyo wanachama wangu wa chama cha wananchi CUF ulikoma kipindi hicho hicho ambacho nafikiri ni kipindi cha miaka 2007 au 2008, ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kabla watu hawajaanza shusha tanga pandisha tanga, mimi niliondoka CUF, na sababu ya kuondoka ni hiyo. Lakini baada ya kuondoka jeshini niliendelea na shughuli zangu za harakati mbalimbali za kupigania demokrasia na haki katika taifa hili, na ilipofika tarehe 17 Januari 2020 nilijiunga na chama cha ACT Wazalendo, yani Alliance for Change and Transparency. Baada ya kujiunga chama hicho, ilivyofika mwaka 2020 mwezi, nafikiri ni mwezi wa 7 wa 8 hivi au wa 9, kulikuwa kuna harakati za kura za maoni katika kugombea nafasi mbalimbali katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika halmashauri kama madiwani na nafasi ya urais. Mimi nikajitupa katika kugombea ubunge ndani ya chama nikigombea kura za maoni, na mchakato wangu wa kugombea ndani ya chama ulikuwa una changamoto nyingi sana ambazo kwa kweli sikuzitarajia. Baada ya kura za maoni, niliongoza kura za maoni kwa ushindi wa zaidi ya 90% dhidi ya wagombea wengine ambao walikuwa wakigombea kwa jimbo la Temeke, kura za ndani, kura za maoni. Baada ya kushinda kura za maoni, ndipo changamoto kubwa zaidi zikajitokeza, ambapo jina langu halikutangazwa katika wagombea ambao walitangazwa awali na katibu mkuu. Ikasemekana eti kwamba Temeke kuna changamoto zilizojitokeza na kufanya jina la mgombea lisitangazwe. Ilinisikitisha sana kwa sababu kampeni ya uchaguzi inaanza pale yanapotangazwa majina ya wagombea. Kwa maana hiyo, kutangazwa jina langu katika media kuwa ni mgombea jimbo la Temeke ilikuwa ni mileage pia ya kisiasa, lakini haki hiyo nilinyimwa bila sababu ya msingi. Niliendelea kuipigania na kuifuatilia haki yangu ya kidemokrasia ndani ya chama cha ACT Wazalendo mpaka pale ilipoundwa tume maalum kuchunguza ikiwa mimi sio mwana CCM au ikiwa mimi sio mwanachadema au ikiwa mimi sijatumwa na serikali kuingia na kugombea. Kwa hiyo ikaundwa tume ikanichunguza. Inasikitika sana, tume hiyo haikunitendea haki kwa sababu baadhi ya mambo hawakuweza kunihoji, alafu wao wakafikia conclusion ya mambo hayo. Nisingelipenda kuyataja hayo kwa sababu sio dhumuni kubwa la kikao hiki.
Baada ya changamoto hizo, mwisho nilifanikiwa kuteuliwa kuwa mgombea kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo. Lakini wakati huo ninateuliwa tayari nilikuwa nimekwisha kutoka jasho kweli kweli, nikipambana na hila, ghilba, uongo na mambo mengi ya kusingiziwa ndani ya chama. Ilifikia kipindi baadhi ya wanachama na viongozi wa ACT Wazalendo wakaanza kuniita mimi ni afisa wa usalama wa taifa niliyokuja kwa nia ya kutaka kuisaidia CCM kuidhoofisha ACT Wazalendo au kuisaidia Chadema kuidhoofisha ACT Wazalendo. Jambo hilo lilinisikitisha sana kwa sababu nilijitoa kwa nguvu zangu zote na moyo wangu wote nikiwa na mapenzi makubwa na chama cha ACT Wazalendo, nikiamini kwa kupitia katiba hii ibara ya 6 na ya 11 ya ACT Wazalendo ambayo inatoa haki ya kutoa maoni, haki ya kushiriki shughuli za kisiasa na maendeleo, na kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 na 21, nikiamini kwamba nina haki ya kushiriki shughuli za maendeleo ya taifa langu. Kwa hiyo niliingia katika uchaguzi nikiwa nimekwisha kuvutwa nyuma na kuanzia chama changu chenyewe cha ACT Wazalendo. Lakini pamoja na yote hayo yaliyotokea, nilikuwa na moyo mkubwa na nilikisaidia chama changu cha ACT Wazalendo kwa kuweza kuhakikisha kwamba ninamwezesha mgombea urais ambaye alikuwa anagombea wakati ule aweze kupata nguvu ya kufanya kampeni zake za urais. Na nilijitahidi, nilitoa kiasi kikubwa cha fedha ambacho kwa uchumi wangu ni kiasi kikubwa sana, takriban milioni 11 na zaidi, kuhakikisha chama changu kinaweza kutikisa kampeni hizo za 2020. Nilitoa kwa moyo mmoja na Mwenyezi Mungu ni shahidi, na ndio maana sikutangaza, kwa sababu nilitoa kwa moyo nikiamini na kisaidia chama changu nachokipenda. Sasa baada ya uchaguzi kupita, uchaguzi yaliyotokea sitaki kuyazungumzia, lakini baada ya uchaguzi kupita nilitoa wazo la chama changu kuwa na kadi maalum za wanachama ili kuweza ku raise fund ya kukiwezesha chama kufanya shughuli zake bila ugumu wa kiuchumi. Wazo langu ilikuwa ni kuwa na kadi zenye makundi tofauti tofauti, labda grade ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Lengo ni kutaka kupata wanachama ambao wangeweza kuzinunua kadi zao kwa bei kubwa, hata wengine wakaweza kuzinunua kwa shilingi 500,000 na hata zaidi, na wakapatikana wanachama wengine ambao wangeweza kuzinunua kwa shilingi 2,000 hata shilingi 1,000, lakini wote wakiwa na thamani iliyokuwa sawa ndani ya chama. Ninashukuru wazo langu hilo, baada ya kulitoa chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuja na kadi za aina hiyo zikiwa za mfumo wa kielektronic, lakini chama changu licha ya kuwa nilitoa wazo hilo kabla hata chama cha Demokrasia na Maendeleo hawajaja na kadi hizo, bado chama changu walikuwa wana lag behind, na namshukuru Mwenyezi Mungu hatimaye wakalichukua wazo hilo na wakaamua kuja na kadi za kielektronic, jambo ambalo lilikuwa ni zuri. Lakini mchango wangu katika chama haukuishia hapo. Nimefanya mambo mengine mengi ya kiushauri na hata kushika nafasi mbalimbali, ikiwemo nafasi ya fundraising team ya mkoa na hata nafasi ya taifa ya fundraising maalum. Nimeshiriki pia, nimeshiriki kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa chama changu ndani na nje ya jimbo la Temeke. Lakini baada ya uchaguzi niligundua changamoto kubwa iliyotukabili ilikuwa ni kutokuwa na katiba bora ambayo ingeweza kutupa sisi tume huru ya uchaguzi, lakini pia ikawapa nguvu askari ya kusimamia kazi yao bila kuingiliwa na upande wote kutoka serikalini. Tukaanzisha kampeni ya Wananchi na Katiba ambayo ilikuwa inaitwa WAKA. Lengo la kampeni hii ilikuwa ni kuunganisha nguvu za vyama vingi vya siasa, wote wafanye kushirikiana na kuweza kuimarisha mchakato wa kudai katiba mpya. Ninasikitika sana, ndani ya chama changu kuna ubaguzi ulitolewa na maneno ya kibaguzi, licha ya katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kuonesha kuunga mkono mkubwa, lakini kuna watu ambao walikuwa wakitumika katika kukwamisha kampeni hii. Kwa hiyo Hilo lilinihuzunisha pia, lakini kama haikutosha, zilianza kutolewa tuhuma na baadhi ya watu ndani ya chama kwamba mimi ni pandikizi la chama cha CCM au Usalama wa Taifa kwa lengo la kukwamisha chama, na hata kampeni hiyo wakaibeza, na ilipofikia hatua tukaanza kutofautiana na chama katika mambo ya msingi yakiwemo swala zima la kudai katiba mpya, ambapo chama kilikuwa kinachukulia swala hilo la kudai katiba mpya kama ni subsidiary, hawakuchukulia kwa uzito unaostahiki. Tulianza kupishana hapo, hasa pale wao walipokuja na wazo la kudai tume huru bila kudai katiba. Tukapishana na mimi nikawa naleta mawazo yangu ambayo yalikuwa ni tofauti kidogo na chama, nikiamini kuwa katiba ndio inayopaswa kuzaa tume huru ya uchaguzi na sio tume huru izae katiba. Kwa hiyo kutokana na tofauti hizo zilitokea tofauti nyingine nyingi kati ya mimi na kiongozi mkuu wa chama ndugu Zuberi Zitto Kabwe, ambapo ilifikia hatua akaanza kunifukuza katika chama kwa maneno ambayo tunasema ni indirect, ambapo mara kadhaa katika group la WhatsApp la wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ndugu Zuberi Zitto Kabwe amewahi kunitamkia kama sikubaliani na msimamo wa chama najua la kufanya. Yani maana yake najua la kufanya, maana yake ni kuondoka katika chama. Ilipofika wakati tukatofautiana kuhusiana na ni nani aliyechangia kuhakikisha kwamba watoto wa kike ambao walikuwa wana ujauzito wanarudi shule, mimi msimamo wangu ilikuwa anapaswa kupongezwa ndugu Zitto, lakini pia wanapaswa kupongezwa wanachama wa vyama vingine vya siasa na viongozi wengine wa vyama vya siasa ikiwemo Chadema. Lakini ndugu Zitto Kabwe akawa ni mkali sana kwenye hilo. Mbele ya grupu la wanachama akaniambia nilete mfano wa kuthibitisha kuwa kweli Chadema walishiriki katika kudai mtoto wa kike arudi shule. Niliweka ushahidi wa video ambayo inaonyesha ndugu Halima Mdee akizungumzia kwa undani swala hilo kwamba anataka watoto wa kike waliopata ujauzito waweze kurudi shule. Baada ya kufanya hivyo, ndugu Zitto Kabwe akaniambia kama unataka, kama unaona hao wameshiriki, basi kajiunge nao, kajiunge Chadema. Nikamuuliza unamaanisha nini? Hakutaka kusema. Kwa hiyo hiyo ni katika kuminywa uhuru wa mawazo na maoni, kinyume kabisa na ibara ya 6 na ibara ya 11 za katiba ya ACT Wazalendo toleo la mwaka 2020 ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo tumekuwa tuna katiba nzuri ambayo haisimamiwi. Kwa hiyo nikasema labda pengine imekuwa ni kosa kuweza kuwa na mawazo mbadala ndani ya chama au kutekeleza haki yangu ya kikatiba ndani ya chama. Kwa hiyo tuhuma zilizidi kutolewa na watu ambao walikuwa wakiwatumia katika chama, wakipewa maelekezo maalum kwamba walete tuhuma na kujaribu kunichafua jina langu mbele ya wanachama. Na mimi niliendelea kuvumilia, japokuwa yalikuwa magumu kuvumilia hayo, hasa ukizingatia historia yangu tangu naingia ACT Wazalendo imekuwa ikikumbwa na milima na mabonde inayotokana na uongozi. Lakini pia kutofautiana kwa msimamo wangu kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar nako pia kulipelekea maneno yaliyokuwa sio ya kistaarabu, matusi, kejeli, dharau kutoka kwa watu ambao walikuwa wakitumwa kufanya hivyo kwa maslahi ya kutaka kuonesha kuwa mwenye sauti na mwenye akili zaidi katika chama ni mmoja tu, ni Zuberi Zitto Kabwe na hakuna mwingine. Kwa hiyo tulitofautiana mambo mengi ikiwemo kikao na msajili wa vyama vya siasa na maazimio yake tulitofautiana, na hiyo ikaendelea kutengeneza chuki kubwa dhidi yangu kwa baadhi ya wafuasi wa bwana yule na hata yeye mwenyewe akiwatumia baadhi ya wanachama kama ambavyo amekuwa akifanya, akitumia katika vyama vingine vya siasa, akiwatuma kwenda kuwashambulia kwa maneno machafu kupitia mitandao ya Twitter, na ushahidi upo. Nadhani tutakapofika wakati kama wao watakanusha hili, basi mimi nitauweka hadharani na media zitaona message zilizoandikwa na Mheshimiwa Zitto Kabwe akiwahamasisha wanachama wa ACT Wazalendo waende na kwenda kuwatukana viongozi wa vyama vingine vya siasa.
Lakini kutokana na hayo yaliyotokea na mwelekeo wa chama cha ACT Wazalendo, imefika wakati naona kwa dhamira yangu ya dhati niliyokuwa nayo ya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Temeke na dhamira yangu ya dhati niliyokuwa nayo ya kuwatumikia Watanzania katika siasa za vyama kwa lengo la kutengeneza Tanzania nzuri ya sasa na ya baadaye kwa ajili ya watoto wetu, ili wao watakapokuwa na wakafikia umri wetu wafanye siasa kwa uhuru bila uoga na wasikumbane na haya ambayo tunakumbana nayo kutokana na uchanga wa demokrasia ndani ya taifa. Ilifika wakati nikaona sasa inatosha. Kama siasa za vyama ziko namna hii, au kama chama tulichokiamini ACT Wazalendo tukakipigania kwa hali, tukakipigania kwa mali, tukakipigania kwa jasho na tukakipigania kwa nguvu zetu zote, imefika hatua kina mwelekeo tofauti na malengo ya msingi yaliyotufanya tupigane bega kwa bega na chama hiki, tukipigania mabadiliko na misingi ya mageuzi katika taifa, basi imefika wakati wa kusema sasa inatosha. Kwa hiyo kwa kikao hiki ninapenda nithibitishe kwamba ninaondoka katika chama cha ACT Wazalendo. Ninaondoka nikiwa na huzuni kubwa kwa sababu nguvu yetu, muda wetu, akili yetu, rasilimali zetu na kila kitu tuliwekeza katika chama hiki mpaka kikafika hapa, tukiamini kwamba chama hiki kitakuwa ni msingi mkubwa wa mageuzi katika taifa hili na pengine kitakuwa ni mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tunaona ndoto hiyo haiwezi kutimia tukiwa na chama cha ACT Wazalendo. Dhamira yangu kwa wananchi wa jimbo la Temeke haijabadilika na haitobadilika kamwe. Waliniamini wakanichagua kwa kura nyingi sana, na huenda mimi nilikuwa ni katika wagombea ubunge katika jimbo katika jiji la Dar es Salaam ambaye alipata kura nyingi zaidi kwa vyama vya upinzani kwa kupata zaidi ya kura 20,000, zaidi ya kura 23,000. Kwa hiyo ninaamini kwamba nina jukumu na nina deni kwa wananchi wa jimbo la Temeke, na ninawaahidi kwa kupitia kikao hiki kwamba nitawatumikia, na daima ndoto yangu imekuwa ni kuwatumikia, na ninaweza na nitawatumikia hata nikiwa nje ya chama cha ACT Wazalendo au hata nikiwa nje ya vyama vya siasa. Kwa hiyo kwa sasa msimamo wangu ni kuondoka ACT Wazalendo, na ninaondoka kwa sababu sio kwa sababu ya uchaguzi uliofanyika wa mwenyekiti hivi karibuni, bali kutokana na uendeshaji wa chama ambao umekuwa hauridhishi, kwa sababu chama cha siasa ambacho kweli kinaenda kupigana kukiondoa chama cha siasa, hatuwezi kuwa na kiongozi ambaye anaenda kuchukua fedha katika chama cha Mapinduzi kwa lengo la kutumia katika kampeni za uchaguzi. Huwezi kwenda kuchukua fedha za uchaguzi kutoka kwa marafiki au kwenda kutoka kwa mpinzani wako yule yule ambaye unaenda kushindana naye katika uchaguzi, ukachukue fedha katika chama hicho, halafu wewe utarajie kwenda kupingana na chama hicho katika uchaguzi. Haya ni mambo yasiyoweza kuvumilika, hasa ikiwa watu tuna mission maalum. Sintopenda kwenda ndani sana, lakini napenda nimalizie kwa kuwakumbusha chaguzi mbili, chaguzi tatu. Chaguzi za marudio Muhambwe, Buhigwe na uchaguzi wa marudio jimbo moja la Pemba, nafikiri ni Pandani kama sikosei. Katika majimbo haya ndugu Zuberi Zitto Kabwe alitoa video, ninayo, nadhani nitaonesha ikiwa mtahitaji. Alitoa video ikionesha kwamba na akisema kwamba CCM wakiwa katika Land Cruiser nyeupe wana mapanga, wamenivamia, maisha yetu yako hatarini, na wana maboksi ya kura kwenye Land Cruiser hizo. Akatuma katika grupu la wanachama la WhatsApp, wanachama wote wakaona na wao ni mashahidi. Tukawa tuna hofu na tukafuatilia, lakini baada ya masaa machache huyo huyo Zitto Kabwe ambaye aliyaripoti hayo katika grupu la wanachama akageuka na kusema uchaguzi ulikuwa huru na haki wa Buhigwe na Muhambwe.
Jambo ambalo lilipelekea hata mgombea ubunge ambaye nafikiri mmoja kati ya majimbo hayo alilalamika kwamba inakuwaje kiongozi wa chama aseme kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki katika mazingira kama haya. Hivyo hivyo ilikuwa katika uchaguzi wa Pandani wa marudio ya mwanzo kabisa, kabla haya marudio ambayo alishinda mgombea wa ACT Wazalendo. Kiongozi wa chama alijitokeza na kusifia ule uchaguzi kwamba ulikuwa huru na haki, licha ya ukweli kwamba uchaguzi ule ulisababisha baadhi ya watu wakapotea na hawakufahamika walikoenda, mpaka pale uchaguzi mwingine ulipoitishwa na yule Mpemba Faki akajiondoa katika uchaguzi huo. Kwa mazingira kama haya hatuwezi kuwa tuna upinzani wa dhati. Kwa hiyo ninaondoka kwa nia njema katika chama cha ACT Wazalendo, ninaenda kufanya harakati zangu na ninaenda kufanya siasa zangu bila kutumia chama cha ACT Wazalendo. Ni bahati mbaya sana katika taifa letu tuna katiba ambayo inazuia watu binafsi kugombea, yani kuwa na mgombea binafsi. Katiba yetu inazuia hilo. Ni jambo ambalo tunalipigania na tunaamini katika katiba mpya jambo hilo litaruhusiwa ili kupunguza ukiritimba wa vyama vya siasa ambao unatumiwa na watu wenye kutaka maslahi yao binafsi. Ninaomba niishie hapa, lakini niwatakieni majukumu mema na niwaombe radhi wananchi wa jimbo la Temeke ikiwa kwa namna moja au nyingine kuondoka kwangu katika chama hiki kutawakwaza, lakini ninawaahidi kwamba nitajitoa kwa mali zangu, hali yangu, uzima wangu na kila kitu changu kuhakikisha tunafanya kuwahudumia wananchi wa jimbo la Temeke. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.